Kwa siku 38 wanaharakati wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo walitoweka na kusalia kimya bila kujulikana waliko baada ya kuzuiliwa katika gereza fulani nchini Uganda. Wawili hao kwa mara ya kwanza, mtazamaji, wamepasua mbarika kwa kueleza jinsi walifungwa macho, wakafungwa kwenye viti kwa minyororo na kuwekwa kwenye chumba kilichokuwa na giza, huku chakula chao kikiwa uji na maharagwe pekee. Mwanahabari Frida Okachi na uketo wa taarifa hiyo inayoashiria uvunjaji wa haki za binadamu na miongozo ya kidiplomasia baina ya mataifa.
Safari yao ya kuvuka mpaka kwa amani iligeuka kuwa jaribio la kikatili la uvumilivu ambalo hawatasahau kamwe. Mwenyekiti wa kundi la Free Kenya Movement anasema safari yao ilikuwa ya kirafiki, biashara na mshikamano.
About 7 armed men, heavily armed military men, confronted us, and one of them introduced himself as an officer and said that we need to go with you, you need to come with us. And when I saw the formation, I knew that we have to comply, otherwise we might even expose ourselves to more danger.
Wakiwa wamefungwa macho, walipelekwa katika kambi ya kijeshi Kasenyi, kituo cha mafunzo cha Special Forces Command, wanajeshi waliodai kuwa waaminifu wa Jenerali Muhoozi, mwana wa Rais Museveni.
We were taken to the safe house, and there now it was lock in. That was lock in, no seeing out, no getting some small sun, no getting any good fresh air. Yeah, it was a mess there. But after 14 days, we were removed. And when we were removed for those 14 days now, after 14 days, we were removed at about 6:30, I think 6 to 6:30 there. And now we are moving, we are being taken to Busia.
Kwa muda wa mwezi mmoja wakiwa mikononi mwa jeshi la Uganda, walirejeshwa mpakani Busia na kuachiliwa.
I left there over 150 of them in custody, people who are serving, who have been kept without any going through any court process. They have been detained, some of them up to a year. That is what is calling the fridge.
Njagi na Oyoo sasa wanataka haki kupitia mahakama ya Afrika Mashariki, wakitaka serikali ya Uganda ishtakiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu.
Our arrest was a coordinated arrest between the Kenyan government. They knew we were crossing over into Tanzania. They raised the alarm there, and those guys did the dirty job for them. So we as a people have decided we are going to unite across borders between the Tanzanian people, the East African community, and to ensure that we put a check on the excesses of these governments.
Wawili hao sasa wanasema kuwa watafanya maandamano katika mipaka ya Uganda na Tanzania tarehe 9 Disemba kupinga unyama unaoendelea katika nchi hizi tatu. Frida Okachi, NTV.